Isikika sauti ya Ahmed Ally ikisema ili uitwe mgawa utamu inatakiwa ufungwe mechi tatu.
Mama we.
Mechi ya kwanza walifungwa na Petro de Luanda, mechi ya pili walifungwa na hawa nani hawa, mechi ya tatu wamefungwa na Esperance de Tunis. Ngoja tumsikilize yeye mwenyewe Ahmed Ally.
Utamu ni mechi ya tatu ndo unaingia kwenye mechi ya tatu. Mechi mbili huwezi kuita utamu.
Namna hiyo. Kwa hiyo kuanzia leo Simbilisi au Simba wanaitwa wagawa utamu kwa sababu walisema wao wenyewe, na kama ambavyo mumemsikiliza msemaji wao alisema hivi, wakifungwa mechi tatu ndio wataitwa wagawa utamu. Na hizo mechi tatu zimeshafika. Wapenzi watazamaji, kuanzia leo ukikutana na shabiki wa Simba yoyote, muite mgawa utamu au muite mkia nyuma mgawa utamu. Naomba kila mwana Yanga kwenye comment aandike hivi, Simba rasmi wanaitwa wagawa utamu. Tena ni wagawa utamu Pro Max, kwa sababu kwenye ligi wamemgawia utamu Azam, kwenye Mapinduzi Cup wamemgawia utamu Azam, na kwenye klabu bingwa wamegawa utamu mara tatu. Kwa hiyo hawa ni wagawa utamu Pro Max. Wapenzi watazamaji, jana Yanga tulicheza na Al Ahly, mabingwa wa soka la Afrika. Tulifungwa goli 2. Na sisi Yanga tulifungwa goli 2, lakini tulicheza mpira mkubwa sana. Tulicheza mpira ambao unaitwa nyama nyingi ugali kidogo. Sema tulikosa bahati ya kufunga, yani tulikuwa hatuna bahati ya kufunga. Ila wakati sisi Yanga tumefungwa goli 2 na Al Ahly, mikia nyuma aka wagawa utamu walikuwa wanatucheka. Wanatucheka sisi Yanga wakati wao hawana hata pointi hata moja hawana. Yaani kwenye kundi la Simba, Simba yeye ndo anaongoza kwa kugawa utamu, yeye ndo anayeshika mkia, yeye ndo ana pointi 0. Na sifuri maana yake ni nini? Na sifuri maana yake hamna kitu. Yaani Yanga tuna pointi 4, Simba wana 0. Aka Tobo, aka Shimo, aka Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajivunia sana kwa kuwa na pointi 4, japokuwa bado hatujafuzu, ila at least tunauona mwanga na tukipiga mahesabu yetu tuna uwezo wa kufuzu, kwa sababu yule Al Ahly ametufunga kwao, tunapinduka naye, anakuja Zanzibar, tunaenda kumuweka pale Guantanamo. Sasa mechi ya nyuma wameshagawa utamu mechi tatu za klabu bingwa na hawana point, halafu wanakenua kenua tu. Hawa vipi hawa? Yaani Yanga ikifungwa ni sawasawa umeiamsha, umeiambia fanya vizuri zaidi. Ila Simba wakifungwa utasikia Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Aende wapi? Tulieni mwi dawa iwanyoshe. Halafu nimekumbuka, kwani leo Chama alikuwa hajacheza? Mvaa shanga uwanjani. Nimeona amevaa shanga au macho yangu. Hebu naombeni mcomment hapo kwenye comment. Alivaa shanga au alivaa nini? Ila sema kitu kimoja, mishangazi na shanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni kama ulimi na mate. Na kitu ambacho hamkijui, wachezaji wa Simba wote ambao wameachwa dirisha dogo huko waliko wanafurahia. Ila wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika hili dirisha dogo wote wanalia na kuumia.
Kwa sababu wameenda katika timu yenye mateso. Yaani saizi mashabiki wa Simba mbele wanakuona nyuma, nyuma wanakuona mbele. Jana tuliangalia mpira kwa pamoja pale Dodoma. Wakati sisi Yanga tumefungwa, mishabiki ya mikia nyuma Simba ilituzomea sana, ilituzomea sana. Sasa leo tuliangalia mpira kwa pamoja pale Morogoro. Wakati tunakuja huku Dar, tulishuka pale Morogoro, tulitazama mechi ya Simba na Esperance de Tunis, na mishabiki ya Simba mikia nyuma yote kwa pamoja tuliangalia mpira, ikafungwa na yenyewe. Tumeizodoa kwenye gari, tumeipelekea moto. Kuna mshabiki wa Simba alikuwa amekaa jirani na mimi, nikamshika shati hivi, akaniambia, "We, achia nywele zangu." Nimemwambia, "We, mi nimekushika shati?" Akasema, "We umenishika nywele."